Yeah. Halo.
Mbona mnashtuka? Cameraman. Mbona mnashtuka hivyo?
Wamejificha sana hawa. Eh? Ndoa sisi. Oh.
Bro, bro, smile hivyo uko fiti?
Ah, niko poa, niko poa.
Uko fiti?
Niko poa, niko poa.
Oh my God.
Niko poa.
I really want you late today. Late today.
That's girl to girl talk.
Unamaanisha nini? Late. Are you a lesbian?
Yeah, not really, not really.
Eh? Are you a lesbian?
It's my close friend. That's why I have to call her
Na mbona
So why do you want to say it's late today?
babe.
Are you a lesbian?
Not really.
Mm. Hebu leta simu bro, tafadhali.
Ah. Ah, Sam, kwa nini unataka kuangalia wateja wangu?
Hebu niangalie.
Ah ah.
Bro, hebu niangalie.
Ya, hii hapana hii.
What's wrong with you, bro?
Ah ah.
Ah, hatuna shida. Si uko sure si yeye.
Ah, si lakini ah ah.
we can just look at the number.
Ah ah.
Eh.
Acha niangalie tu namba.
Ah ah.
So wacha tu tuone.
Baby, why are you doubting me?
Tunaangalia tu.
You know me and you know me better.
No, nataka tu ku get facts right, hakuna kitu ingine.
This is not what you should do. No, I'm sick and this is what you have to do. You just arrived and you're already doubting me.
No, not you being sick. Usi play victim hapa, just give me the phone.
No, this is not what we're gonna do. I'm sick and this is what you have to do right now.
Ah, si nipatie tu simu mama.
Hello wana nguvu na ngobadi wote unajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu unanifanya najihisi mtamu. By the way, ukiniangalia hapa niko na mtu mbadi kabisa, nikizungumzia mtu mbadi anaitwa Wayne. Na Wayne kwa kweli mambo inaenda musuli kabisa, mambo inaenda fresh kabisa, au sio mzee?
Na fresh yeah.
Ulisemaga airport nimesimama chini kaka, usifikirie wewe ni mrefu sana.
Ah, we ni mfupi, hata ningekuja hapo bado. Ah, no difference, no difference.
And so daktari ameniambia kuwa hawa vijana wawili ambao ni Mary na huyu Paul ameanza kuleta kichwa ngumu kidogo, anajaribu kujificha, wakafikiri kuwa hawezi patikana because unajua daktari aliwaambia arudishe zile hela, ndio hivyo ameanza kuleta uchanja ujanja fulani. So bro, I have no worries, daktari akiwa hapa.
It's okay.
So tutungie pale because daktari alikuwa ashaanza kuingia hapa ndani, atuonyeshe mahali walipo kabisa. Daktari, ulisema kabisa hii ndio sehemu walipo kabisa.
Ah, kuna vitu nilikuwa najaribu kuangalia angalia huku na mirangi inanionyesha kwamba
Songa kama songa chini kidogo.
wako
Ndio angalau shoot from this side. Eh? What do you think? Kameramani anapata tabu sana, ni kama anafaa apate huyo hardship allowance.
Sasa Lamonike, mimi wakati nilikwambia kwamba nafaa kuja kufanya kazi yangu pande hii na nikakueleza vile mambo imeenda, na mimi kulingana na tarubini yangu vile nimefanya mambo yangu, hao watu wako pande hii.
Yes, daktari. Okay.
Najua watu wengi mtashtuka tumefikaje pande hii, lakini nashukuru Mungu sababu aliweza kunipa huo uwezo na naweza kuitumia kuweza kusaidia watu ambao wanahitaji msaada, na ndio maana leo tumefika pande hii, na nataka leo mbivu na mbichi tu itajulikana.
Okay.
Mimi nikishaanza kazi yangu lazima nimalize, siachangi kazi njiani hata wewe najua nikitoka.
Ni kweli daktari.
Sasa naomba mfuate.
So daktari umesema hao vijana wameanza kuleta kiburi, wakaanza kujificha, akafikiri hatapatikana kabisa.
Unajua walidhani sasa ukikuja pande hii hata kupatikana ni ngumu.
Eh.
My friend, mimi hata ukijificha Sudan naenda na mimi nakutoa. Hata ukiingia ndani ya Sudan ndani, mimi naweza kukutoa pale popote ambapo upo. Na leo nataka niwaulize maswali na nataka nione msimamo wao uko wapi na wamejipangaje na vitu za wenyewe.
Okay. Wayne, unasema aje kuhusu oh daktari alikuwa unasema.
Wako pande hii. Unajua wakati mlikuwa bado mko nje, nimefanya patrol yangu huku ndani yote na dhamira yangu inaonyesha wako hapa ndani.
Hapa. Okay. Wow, Wayne, unaona aje vile wanajificha ficha wakifikia daktari?
Hawatawapata. Ai, wasijifiche daktari.
Eh.
Daktari akiwa mambo ni shwari, watapatikana.
Eh. Eh.
Ah, nafikiria wamejificha sana. Tutawapata bro.
Eh.
Eh.
Aya, daktari. Eh. Okay.
Sasa Lamonike,
Sasa hapa ni kwa nani daktari?
hapa unajua hapa ni ushago. Nafikiri kwamba Waliona akikuja kujificha pande hii. Nyanya yake alikuwa anaishi hapa sababu niliweza Nyanya ya huyo kijana Paul.
Nyanya ya yule msichana ama yule Paul? Oh, Paul. Okay.
Na hata ukijaribu kuangalia hapa, kijana ambayo anajigamba ako na hela, lakini angalia mazingira. Angalia mazingira, angalia mazingira. Kukuja tu kuweka hata nyumba ambayo room mbili hapa inamshinda. Lakini kazi yake tu ni hapa, ni hapa, ni hapa, ni hapa, ni hapa.
Wewe mabibi za wenyewe.
Imagine.
Eh.
Mimi nataka wajitokeze wenyewe kuja mpaka hapa. Ama kama watajitokeza tunaweza enda, si ati wako mbali, wako hapa.
Kweli? Okay.
Wako hapa. Baba nifuate pande hii. Wajue kwamba kucheza na daktari si kitu rahisi.
Wewe ni nani? Na hii sehemu iko kama isolated sana daktari. Ai, wanafanya nini hapa?
Yeah. Hello.
Mbona mnashtuka? Cameraman. Mbona mnashtuka hivyo?
Au, wamejificha sana hawa. Eh? Ndoa sisi. Ndoa sisi na daktari. Eh?
Ni aje? Mnafanya nini hapa?
Tulikuja matembezi huku ushago kidogo.
Okay, mlikuja matembezi. Daktari, sikia vile wanasema.
Yes, Mr. Paul.
Hebu shika hivi wewe kidogo.
Habari yako?
Mzuri sana daktari.
Mbona unakaa kutetemeka?
Unaona mmefika huku leo.
Kwa hivyo huko unajua kama daktari anaweza fika pande hii.
Sikuwa najua hiyo.
Msichana. Mbona unakaa ni kama unakaa kama ya mbuzi imenyeshewa? Hauna la kuongea ama namna gani?
Eh?
Kijana. Mara mwisho tukikuwa na wewe tulisilikezana namna gani?
Nitafute zile pesa.
Alafu kukaendaje?
Bado natafuta hizo pesa.
Nazitafuta hapa.
Hapo ndio natafutia hela.
Bado natafuta hizo pesa daktari.
Mbona unataka kufanya nikurudishe mahali ambapo nilikuwa nimetoka?
Usifanye hivyo daktari, usifanye hivyo. Pesa nazitafuta. Ni bado tu, bado kuna vitu bado na
Unazitafuta unakuja kujificha pande hii.
sijajificha, nilikuja kutembea ushago kidogo.
So umekuja
Lakini
Mpaka ulikuja na mke wa wenyewe na uko na confidence ya kusema ulikuja kutembea. Eh?
au umemleta nyumbani aone mahali atakuwa anaishi.
Tulikuja tu kidogo tu.
Mary, Mary, hapa ndo unataka kuwa unaishi, si ndio?
Hapana.
Umeamua sasa ni huku.
Hapana.
kijana, unajua kuna vitu zingine unaweza ukajifanya kwa maisha yako na mwisho wa siku ukajipata kwamba wewe mwenyewe ndio unajilaumu bure. Sababu hata ukijaribu kuangalia hii mazingira, kama ni mtu ambaye hata ulikuwa unatumia akili, hizo pesa ambazo unadaiwa, ungekuja hata ningekuja hapa nipate nyumba ya mawe imesimama pande hii. Kitu ambayo naona hapa ni umbwa tu.
Umbwa kadogo pale. Kameramani, unaona kaumbwa pale ama bado hujakaona? Kamejificha kweli kweli.
Kitu ambayo naona hapa ni umbwa tu. Hii ndio uliweza kufanyia zile hela ambazo zinatakana kurudia kwa mwenyewe.
Hapana, siku hela zikutumika huko nyumbani.
Haya, sasa nakuuliza swali rahisi na swali ambayo itanipatia mwelekeo. Hela ziko wapi? Sababu leo nataka kumaliza kazi.
Hela bado nazitafuta, nimepata tu nusu kidogo, sijapata yote bado.
Hiyo nusu iko wapi?
Iko kwa bank.
Iko kwa bank. Okay. Daktari.
Lamonike, mi nafikiri kwamba huyu kijana wache nimwache akichimba huku, na naelewa kwamba ile punishment ambayo ndampa itamregesha mpaka ajue kwamba vitu za wenyewe zinahitajika. Msichana, nataka leo niwafanyie kitu kidogo. Sawa sawa, sababu nimeona kwamba imekuwa mchezo wa paka na panya. Tunasema hii mnafanya hii, tunasema hii mnafanya hii. Kijana,
Yeah.
Ukiangalia vizuri na macho yako, sababu wewe unajua ni bado ni mtoto mdogo. Hiyo umri na yako unaona kama kuna mahali inaendanisha.
Hapana, haziendanishi.
Na kwa nini unacheza na akili ya daktari?
Sijacheza na kila daktari, ni venye bado kupata hela nazisanyasanya zikuwe mingi ndo nipatiane mara moja.
So daktari kidogo niulize swali. Unajua watu wanaona kama watu wajinga sana. Just imagine daktari, wewe ndio umewapata because walikuwa wametoroka na ungewavuta kule kulikokuwa, lakini ulisema no, let us come here ndo uhakikishe kuwa tuko pamoja, si ndio?
Nilikuwa nataka ni yes.
Unajua sasa ndo nashinda mbona wanafanya hivyo.
Yes, kijana. Nafikiri kwamba nimezungumza Kiswahili. Sioni kama kuna mahali nimezungumza Kiingereza. Useme labda hujanielewa ama hujanisikia.
Daktari, tupatie tu muda tu, tupatie tu muda tu kidogo and hizo pesa nitarudisha zote. Nipatie tu muda tu kidogo tu, then nitarudisha hizo pesa zote zenye nilikuwa
Wayne.
Eh.
Sasa mimi nitafanya venye unataka.
Mhm. Eh.
Unataka tufanye namna gani?
Ah, mi kulingana na venye naona daktari ni kama hawakulearn lesson yao the last time after umewapatia dawa, ni kama hawakulearn. Mimi naona hawa watu bado iko kiburi, bado kuna vitu fiche, bado kuna mambo ambayo hawaleti hapa kwa mwangaza. Kuna vitu bado wanatuficha. So mi naona daktari, ikiwezekana ongeza dawa hadi wakati pesa zangu zitarudi, mali yangu itarudi.
Yes.
Mimi sina shida nayo.
Hapana, tutarudisha, tutarudisha.
Utarudisha ukiwa hapa.
Hapana, tutarudisha.
Daktari, mimi nataka hawa wapate punishment.
Kijana. Kijana.
Tutarudisha, tulikuwa tunatafuta.
Unajua daktari, ukifanya hivyo pesa tena itakuwa ngumu kupata.
Sijui kama unakumbuka kwamba unadaiwa pesa mara mbili. Hiyo unafahamu ama ufahamu?
Nafahamu hiyo.
Pesa mara mbili.
Yes, ya mke wake na yako brother. Na bado ile nyumba ambayo ulijengewa na huyu lazima utarudisha.
Ah.
We are not supposed to waste
Umesahau. Nafikiri kwamba mimi siwezi, kama kuna kitu siwezi sahau ni hiyo. Najua unadaiwa pesa mara mbili. Pesa ya ukijana na pesa ile ingine. Kwa hivyo nataka mwenyewe uamue. Sababu unajua mimi ni mzazi na mimi ni babu na mimi nalea watoto kama wewe.
Ndio.
Sasa nataka kabla niamue kitu ambacho nataka kuamua sahi, nataka mwenyewe ujicommit kila tukiwa mbele ya kila mtu hapa. Uniambie umeamua namna gani, sababu nataka nikupatie masaa machache. Hii hata sikupatie masiku. I want to give you some hours. Uwe umeregesha pesa ya Wayne, na baada ya pale hiyo nyumba bado inahitajika. Kwa hivyo nataka mwenyewe ongea na mdomo wako, kila mtu akisikia.
Naenda kumtumia hiyo kidogo yenye niko nayo for now.
Hiyo kidogo ni ngapi?
Hiyo kidogo yenye niko nayo ni 100.
100. Bro.
Ah, Mungu wangu, 100 out of pesa ngapi? Out of 1.5. Na we uongei, we pesa yangu unarudisha lini?
Hiyo ingine nakutafutia.
Daktari, mimi Wayne, what we'll do, tuwape nafasi.
Mm.
Tuwape muda mchache watafute hizo pesa bro. The 100,000 ambazo unasema that's a less amount of money bro.
It's nothing, it's nothing. Eh.
Na daktari, mimi naona kwanza watoe uchafu hapa, angalau wafanye usafi kidogo hapa kidogo daktari.
Walima lime.
Si ndio daktari? Wafanye usafi kidogo hapa. Dakika moja wafanye usafi hapa.
Umesahau wakati ingine nilikuwa nime
Hapana, hapana, aki nitarudisha, natafuta, natafuta, kutafuta, natafuta.
Unatafuta na mnakuja kujificha.
Si kujificha, hatukuwa na kwa kuenda, hatukuwa na kwa kuenda,
Nifanye mambo yangu saa hii
Daktari, wacha watoe uchafu kidogo hapa kidogo. Huu uchafu na wanaacha hii nyumba yao, wamekuja kujificha hapa na hata nyumba watoe uchafu.
nikutegue.
hatukuwa na kwa kuenda, hatujajificha.
Nikutegue.
Hapana, hapana, tutarudisha, acha tutafute, tuko na kwa kuenda.
Kijana. Yes.
Wanataka kuvunja vunja vunja kabisa. Hapana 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 hapana, leta mchezo.
Wacha nisungumze kama mzazi. Wacha nisungumze kama mzazi, na yeye I'm giving you the last warning. Sababu ile kitu naenda kufanya next hata wazazi wenu watashtuka. Na sitaki fikia hapo. Mimi napelekanga mambo yangu pole pole. Lamondi anajua vile mimi kazi yangu nafanya. Na nimeweza kuwapata na nimeweza kuwapatia warning. Nikitoka hapa sitaki nikwambie nimekupatia muda gani. Tumeelewana?
Ndio.
Nataka nikitoka hapa the same same kitu nakwambia vile nilikwambia last time tukiwa na wewe, nilikwambia nataka nipigiwe simu na Lamonike ama na huyu kijana anaitwa Wayne aniambie kwamba sasa hela zangu zimefika, ndio tushughulike mambo ya nyumba.
Ndio.
Nafikiri kama tumeelewana.
Tumeelewana daktari.
Hii sitakwambia kwa mara ya pili.
Ndio daktari.
Giving you the last warning. Nataka mali ndakuwa nipigiwe simu na hivi vijana waniambie kwamba haki yao imepatikana. Na msichana, be careful, chunga sana, we bado ni mtu mdogo, sababu kitu ambacho inaenda kufanyikia huku mbele you regret the rest of your life, na sitaki fikia hapo. Tumeelewana?
Mm.
Just be careful now, make sure kwamba vitu zenyewe zimerejea, na ukishamalizana na hiyo basi, nikiona sasa umerejea kwenye hali yako ya kawaida na umekuwa na ubinadamu, we will still talk. Tunaweza kutana mahali mimi nikakupatia baraka zangu na nikurelease. Sawa sawa. Last warning, sitarudia.
Ndio daktari.
Lamonike, fikiri kwamba
Yes, daktari. Iko sawa hiyo? Mimi nimekuelewa vizuri. Haja ya kuninio sio? So next time wasijifiche tena. Umesikia? That's the thing, tafuteni hela vizuri mrudishe. For now, daktari acha tumaliza maana kuna mahali ulikuwa unaniambia unaenda kushughulikia mgonjwa. Acha nikuache uende. For now, Wayne, I have no worries bro. Daktari akiwa hapa unaona vile tumempata, unaona mahali wamejificha.
I have no worries. Hata wakijificha tena, daktari ako hapa atawapata.
Anyway, si ndio? Haya. So now bye bye till next time. Ni kubaya. Hawa watu watajua wajui.